Madhumuni ya wito huu ni kuongea na umma kupitia kwenu kuhusu mahafali ya 13 na mambo mengine machache. Taarifa za awali kuhusu chuo, tunatoa mafunzo katika taaluma mbalimbali 12 zilizoidhinishwa hapo chini: udaktari, uuguzi, ukufunzi wa wauguzi, ufamasia, maabara za afya, radiografia ya mionzi, uzamili katika afya ya jamii, katika microbiolojia ya vinasaba, katika fani mbalimbali za kitabibu, uzamili katika uuguzi wa watoto, PhDs yani uzamivu, na elimu za stashahada katika nyanja tatu za mionzi, famasia na maabara. Kwa kozi hizo zote zilizotaja hapo juu, udahili wa mwaka huu tutakuwa na jumla ya wanafunzi 3289 katika nyanja hizo. Hawa ndo wataendelea na masomo katika mwaka wa 2020 2021. Sasa kuhusu mahafali ya 13, Jumamosi tarehe 14 Novemba 2020 tutakuwa na mahafali ya 13 tangu chuo kianzishwe. Mgeni rasmi atakayetoa shahada kwa niaba ya mkuu wa chuo ni Baba Askofu Flavian Kasala, askofu wa Jimbo Katoliki la Geita. Yeye atakuwa anamwakilisha mkuu wa chuo ambaye ni rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Katika mahafali ya 13 tutakuwa na jumla ya wahitimu 620 katika fani mbalimbali za afya. Pia tunamtegemea Dr. Kotecha, wamefanya upasuaji maalum wiki hii, tunategemea naye atatushirikisha katika upasuaji waliofanya.
Labda ningependa kushare wakati tunamaliza huu mwaka upasuaji mkubwa sana uliofanyika ndani ya hospitali yetu wiki kama siku 10 zilizopita. Tulipokea mgonjwa ambayo alibainika anakuwa ana shida kwenye utumbo mkubwa. Kwa kitaalamu ugonjwa inaitwa familial adenomatous polyposis coli. Ni ugonjwa ambayo iko rare sana, sio common. Wanasema moja kati ya 20,000 anaweza kuwa na hiyo ugonjwa. Na mtu akiwa na huo ugonjwa kuna riski ya kupata saratani ya utumbo mkubwa 100% by the age of 35 kufika 45. Na mara nyingi huu ugonjwa unawaathiri watoto kuanzia miaka 10 na kuendelea. Sasa ni ugonjwa ambao inaweza kugundulika mapema. Ikigundulika na upasuaji ukifanyika, basi huyo mgonjwa anabainika kuponeshwa kupata saratani ya utumbo mkubwa. Kwa sisi kwa kuungana na timu mbalimbali, kwa vile ilikuwa operation kubwa haijawahi kufanyika hii Bugando ndani ya miaka yote hii, tukashirikiana vizuri sana na madaktari wengi. Operation iliyofanyika ilikuwa kuondoa utumbo mkubwa wote pamoja na ile sehemu kwa kitaalam tunaita rectum ambayo inahifadhi choo kikubwa, yote iliondolewa, na baada ya hapo kutengenezewa njia ya kuendelea kutoa chafu huku mbele tumboni, ambayo hiyo ndio operation ni standard of care huku duniani mgonjwa akibainika kuwa na huu ugonjwa. Mi ningependa tu kutoa shukrani kwa wakuu wetu chuo kikuu, Vice Chancellor wetu DVC, kutuwezesha kufika kwenye hii stage, kitu ambacho haijawahi kufanyika kwetu. Sasa tumeanza kufanya operation kubwa kubwa nyingi, tumeshaanza kufanya hapa Bugando. Yote inatokana kwa nini? Kwa vile kuna uwiano mzuri sana katika hizi sehemu mbili kubwa, ni institution kubwa hizi zote mbili, BMC na KUHAS. Wote tumeungana vizuri sana ili kusaidia wagonjwa, wanafunzi na madaktari ambao wanatarajia kuwa surgeons hapa kwetu.